Wa waqtuhu min salati al-isha ila tulu'i al-fajr, na wakati wake ni kuanzia sala ya Isha mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Wal afdalu, na lililo bora zaidi, an yakuna akhira salatihi, kuwa mwisho wa sala yake mtu, kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ij'alu akhira salatikum bil-layli witra, ijalieni mwisho wa sala zenu za usiku witri. Muttafaqun alayhi, hadithi muttafaqun alayhi min hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma. Waqal, na akasema, man khafa alla yaquma min akhir al-layl, yule ambaye atahofia kuto kusimama mwishoni mwa usiku, ima moja kwa machofu au kadha au kadha au kadha, falyutir awwalahu, asali witri mwanzoni mwa usiku. Wa man tamaa an yaquma akhira, na atakayekuwa na tamaa akataraji kwamba atasimama usiku, falyutir akhira al-layl, ataleta witri mwishoni mwa usiku. Fa inna salata akhiri al-layli mashhuda, hakika sala ya mwisho ya usiku yenye kushuhudiwa. Allah tabaraka wa taala yanzilu ila samai dunya fi kulli layla hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir. Allah tabaraka wa taala anashuka inapofika mwishoni mwa usiku, kila siku Allah hushuka. Kwa hiyo Allah anaishuhudia swala hii hali ya kuwepo katika wingu wa dunia, pamoja na kuwa Allah anaona sehemu yote ile, lakini Allah yupo hapo katika wingu wa dunia, tena anatafuta aina mustaghfirin faaghfir lah, aina taibun faatuba alayhi, aina sail fau'tiya, yuko wapi mwenye kutaka msamaha ni msamehe. Usiku huo Allah ameshuka anauliza katika wingu wa dunia, yuko wapi mwenye kutafuta msamaha mimi ni msamehe? Yuko wapi mwenye kuomba tauba nimkubalie tauba yake? Yuko wapi mwenye kuomba maombi yake katika yale anayotaka maslahi ya dini na dunia yake nimpatie? Si ni fursa hiyo au sio fursa? Fursa adhima kabisa. Sisi tumelala, au sio? Madenda yatutoka usiku, ushakesha mpaka saa 6 kuchezea simu mpaka saa 7 au kupiga story. Sio unapita vijiweni mwa usiku saa 7, au nyingine nakuta watu wamekaa, au sio? Unapata dharura usiku, pita toka michenzani pale, sio wapi, wanaangalia mpira. Hadahumullah. Rawahu Muslim, amepokea Imamu Muslim. Hapo tutakomaliza As-Sadi rahimahullah ta'ala. Kuna ziada ya maelezo kuhusiana na swala hii. Cha kwanza, ma yuqra'u fi thalath, kinachosoma katika hizi rakaa tatu. Kusali swala ya witri, kusali swala ya witri kuna somwa nini? Hadithi ambayo inasimulia hayo na kuweka wazi, akhrajahu Tirmidhi wa An-Nasa'i, amesimulia al-Imam Tirmidhi na An-Nasa'i. Al-Imam Tirmidhi hadithi na 461. Mimi utaja hizi ipate urejee wewe mwenyewe. 461 na An-Nasa'i 236. Ndio mwingine akitofautiana na chapa, sawa. Ikitofautiana na chapa, rudi kwenye Fahris kule, kisha utaona wapi ipo hiyo hadithi. حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في الوتر بسبح اسم ربك الأعلى وقل يا أيها الكافرون، ويقرأ في الوتر قل هو الله أحد في ركعة ركعة. ركعة kwanza سبح اسم ربك الأعلى، ركعة pili قل يا أيها الكافرون، ركعة tatu قل هو الله أحد. فإذا سلم قال سبحان الملك القدوس، هذا مشهور. Anapotoa salamu husema subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus, na ya tatu huivuta.
Husomwa hivyo kwa anayetaka kusoma hivyo. Husaliwa vipi hii witri? Ina utaratibu gani wa kusaliwa witri? Kuna witri ya rakaa moja, kuna witri ya rakaa moja ndo wasifu wake au sifa yake, rakaa moja tu, soma qul huwallahu, jambo limemalizika. Tena ni sura fupi tu, qul huwallahu, namaliza kusali witri. Namna ya pili kwa rakaa tatu. Rakaa tatu ina utaratibu wa kuswaliwa kwake. Wajihi wa kwanza ayusalli rak'atayn wa yusallim. Wajihi wa kwanza kusali witri kwa rakaa tatu ni kusali rakaa mbili kisha akatoa salam, thumma yusalli thalitha wahdaha, kisha atasali ya tatu peke yake. Tasali rakaa mbili kwanza, kisha atatoa salamu, kisha atasimama tena kumalizia rakaa moja. Hii ni wajhu wa kwanza kusalia rakaa tatu na sura kama tulivyozielezea. Ama rakaa ya mwisho yafaa pia kuzidisha baada ya qul huwallahu na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, pia inajuzu katika hilo, kama hadithi ilivyokuja kwa Imam al-Hakim wa Daraqutni, wengine lakini wameidhoofisha, lakini hadithi ni sahihi. Wajhu wa pili an yusalli thalatha bitashahhud wahid, kusali rakaa tatu kwa shahada moja. Rakaa ya kwanza, rakaa ya pili, rakaa ya tatu kwa tashahudi moja. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha rawahu al-Bukhari wa Muslim. Anasema Aisha radhiallahu anha, ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadana wala fi ghairihi yazidu ala 11 rak'a yusalli arba'a, anasali rakaa nne kwanza, mbili mbili. Fala tasal an husnihinna wa tulihinna, usiulizie uzuri na urefu wa rakaa hizo nne. Kisha anapumzika. Thumma yusalli arba'a, kisha anasali nne nyingine. Fala tasal an husnihinna wa tulihinna. Thumma yusalli thalatha, kisha anasali rakaa tatu. Imekuja riwaya kana sallallahu alaihi wasallam yutiru bi thalathin la yaq'ad illa fi akhirihinna, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasali witri rakaa tatu, hakai kitako isipokuwa kwenye ile ya mwisho. Rawahu al-Imam Malik wa An-Nasa'i wa Tahawi, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Hizi ni wajihu mbili ambazo zimethibiti katika sheria. Kuna wajihu mmoja huwa watu wanaileta, kuna wajihu mmoja kuna watu wanaoleta mithili ya sala ya magharibi. Baadhi ya masajidi haya sisi tumeyaona, tunasali raka ya kwanza witri, anasali raka ya pili maa tashahhud, anakaa tashahhud kama ilivyosala magharibi, kisha hatoi salamu, anasimama juu kwa rakaa ya mwisho ya tatu, kisha anatoa salamu. Kwa hiyo rakaa tatu kwa taslim moja, kwa tashahudi mbili, kama ilivyo magharibi. Ahlul ilmi wanaelezea, wanasema la yushra'u, hakuna sheria katika hilo, an yusalla thalatha bitashahudain au bishahadatayn wa taslim ka salati al-maghrib, kwa hadithi iliyokuja ya Abu Huraira aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tutiru bi thalathin au tiru bi khamsin au bi sab'in wala tashabbahu bi salati al-maghribi, musishabihishe witri kwa sala ya magharibi. Rawahu al-Hakim wal-Baihaqi wa Ibn Hibban wa Daraqutni na wengineo. Al-Hafidh Ibn Hajar pia kwa talkhis ameleta isnadi yake kama ni thiqat. Wajhu huu haujathibiti, mithili ya wajhu wa magharibi haujathibiti katika sheria, lakini baadhi ya watu huwa wanauleta. Nakumbuka zamani Masjidi Sunna pale ilikuwa wajhu huu unaletwa kwa wanaokumbuka zamani Masjidi Sunna. Allah uongoze viongozi wa Masjidi Sunna. Nambari tatu, Sifa ya tatu ya kuswali witri. Sifa ya kwanza rakaa moja, sio? Sifa ya pili rakaa tatu, tukaita wajihu mbili. Na kuna wajihu sifa ya tatu katika rakaa sasa. Umeelewa hapo? Kuna rakaa moja, rakaa tatu ikawa na wajihu mbili. Sasa kuna rakaa nyingine sasa. Alwitru bi khamsi rakaat, kwa rakaa tano. Pia imejuzu kuswali witri rakaa tano. Na kujuzu kwake wayustahabu in autara bi khamsin, ikiwa ametiania kuswali witri rakaa tano, kilichopendekezwa alla yajlisa litashahud illa fil khamisa, asikae kwa tashahud isipokuwa rakaa ya tano. Kwa ya kwanza atasimama, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano ambayo ndio ya mwisho, ndio atakaa kitako tashahud. Kwa yule ambaye atakayenuilia kuiswali witri kwa rakaa tano. Kwa hadithi ya Aisha radhiyallahu anha rawahu Muslim, Abu Daud wa Tirmidhi. Muslim 737, Abu Daud 1324 na Tirmidhi ni 457. Katika miongoni mwa maelezo yake ya Aisha radhiyallahu anha, yutiru min dhalika bi khamsin la yajlisu illa fi akhiriha, akiswali witri kwa tano na hakai isipokuwa ile rakaa ya mwisho. Nambari ya hadithi kwa Muslim ni hadithi 737, kwa Muslim 737, kwa Abu Daud 1324 na kwa Tirmidhi ni 457. Na wajhu mwingine wa witri ni kusali rakaa 7 au 9. Pia imethibiti kusali rakaa 7 au 9, nayo ni jaiz. Nayo hii wajhu wake unaposali rakaa 7 au 9, yani qama wa nawa bi sab'i rakaat, amesimama qiyam, anasema na swali witri rakaa 7, labda hiyo baada ya swala ya Isha mathalan, sema mimi siamki usiku ni swali witri kabisa, lakini kanuilia ni swali rakaa 7. Nafahamu rakaa 7 jaiz, yustahabu, panapendezeshwa in awtar bidhalika an yasra birakaati wala yajlis litashahhud illa fi rak'atin qabla al-akhira. Yusarrid, panapendezeshwa kusali witri ikiwa kwa rakaa 7 au 9 kuziunganisha rakaa zote, ataka tashahud kwenye rakaa kabla ya rakaa ya mwisho, ataka tashahud kabla ya rakaa ya mwisho. Mathalan anasali rakaa 7, kwa ya kwanza atasimama, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita atakaa tashahud. Na kwa upande wa rakaa 9, rakaa ya 8 ataka tashahud, wala yusallim, wala hatotoa salam. Wayaqumu ila al-akhira, atasimama kwenye rakaa ya mwisho, wayatashahad wa yusallim, kisha atatoa shahada, atatoa salam. Kwa rakaa 7 kwa tashahudi ngapi? Kwa salamu. Na rakaa 9 tashahudi zitakuwa rakaa moja. Tambihi, tashahudi ya kwanza itakaa kabla ya rakaa ya mwisho. Kwa hiyo tashahudi zitafatana baina tashahudi ya mwisho na tashahudi kabla ya rakaa ya mwisho. Huo ndo wajihi wa rakaa 7 au rakaa 9. Hadithi imekuja kwa Imamu Muslim 746 na Abu Daudi ni 1328 na al-Imamu An-Nasa'i 199. Qunutu fil witri. Al-qunutu fil witri ni mahallu khilaf baina ahli al-ilm. Qunutu fil witri ni mahallu khilaf baina ahli al-ilm. Haya. Jumhuri ya wanawachuoni wanasema kunuti ipo katika swala ya witri ni mashruu, khilafa li Malik. Kwa upande wa Malik wanasema wao ni karaha, Katika witri ni karaha. Kuna riwaya wanasema kunut itahusu ni nusu ya mwisho ya Ramadhani tu na si zaidi ya hapo. Kuna kauli za wanawachuoni kwa wale ambao wameithibitisha kwamba ni mashruu. Je, ni wajib au sio wajib kwenye kusali witri? Je, ni wajib au sio wajib? Abu Hanifa yeye rahimahullah ta'ala anasema ni wajib, kwa sababu mwenyewe anasema witri ni wajib. Sawa, kwa akasema na kunuti nayo ni wajib, lakini kinyume na jumhur ya wanawachuoni. Sisi tunaiacha kauli yake Abu Hanifa katika hilo. Yustahabbu alqunut, kauli sahihi inapendezeshwa qunut, lakini ahyana mara moja moja, sio kwa kudumisha. Ahyana, mara moja moja, fi ayi waqti min as-sana, sio Ramadhani pekee, sababu wengine wanasema Ramadhani tu ndo kunut. Wote katika mwaka anayesali witri atakunut, lakini ahyana, kuonesha kwamba ni ahyana. Waliosema kwamba ni ahyana mara moja moja wameleta hadithi kisha wakasema neno ahyana lianna as-sahabata alladhina rawaw al-witra lam yadhkuru al-qunut fi, kwa sababu wale walioleta hadithi ya witri au swala za witri hawakutaja kwenye hadithi zao hizo qunut. Falau kana sallallahu alayhi wasallam yaf'aluhu daima lanaqaluhu jami'an anhu, lau kama angelikuwa Mtume sallam amedumisha wangelinakili wote. Imekuja hadithi moja tu ya Ubay bin Ka'ab, imekuja hadithi moja tu ya Ubay bin Ka'ab ambaye amesahihisha al-Allama al-Albani katika Sunan ya Abi Daudi hadithi 1414 na Nasai 248. Ni maneno ya Ubay bin Ka'ab akarufaisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yutir fayaqnut qabla ar-ruku', akikunuti kabla ya rukuu. Hii ni hadithi moja tu ambayo ni athari ya Ubay bin Ka'ab. Bila shaka athar ni sahihi, sawa, ndio akasema ahyana kwa sababu hii hadithi ya Ubay bin Ka'ab. Lakini wote waliokuja na swala ya witri hawakutaja qunut, kuonesha kwamba hakulidumisha hilo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakulidumisha hilo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na dua ya qunut inafahamika, Allahumma hdini fi man hadait wa'afini fi man afait وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من وليت ولا تباركت ربنا وتعاليت. Kitaka hadithi hiyo rejea kitabu au dua hiyo rejea katika Sunan ya Abi Daud 1425, 1425 na Tirmidhi 464, kadhalika Ibn Majah 1178 na Sheikh Albani rahmatullah amesahihisha katika Irwaul Ghalil hadithi nambari 429 na Nasai 248. Kuna jambo vile vile, jambo la kulipa witri. Mtu amelala au amesahau kuswali witri, akasahau kuswali witri, je, huyu atailipa witri kwa yule ambaye amedumisha? Hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man nama 'anil witri au nasiyahu falyusalli idha asbaha au dhakarahu. Kuonyesha ni muakkada, ni sunnatun muakkada. Yule aliyelala ambaye hakuiswali witri au alisahau, aiswali witri atakapoamka asubuhi au pale atakapozinduka au kukumbuka. Hadithi rawahu Tirmidhi 460 Na Abu Daudi 1431 na Ibn Majah hadithi 1188 na Imam Ahmad 44 katika mujallad wa 3. Man nama 'anil witri aw nasiyahu falyusalli idha asbaha au dhakara. Ahlul ilm wakasema hadithi hii tukiingiza katika msingi ni umum, sababu imekuja kauli man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha, itaingia sala za faradhi na sala za sunna, lakini sala za faradhi kuzilipa ni wajib, sala za sunna kuzilipa ni nadbu, ni mustahab, sio wajib, ni mustahab. Ama yule ambaye amekusudia asiswali hasa witri, hakuwa na nia ya kuswali witri, hakuwa na nia ya kuswali witri, amelala tu yeye, ametoka huko amejilalia. Akiamka asubuhi, si sheria kwake yeye kuilipa, si sheria kwake yeye kwa sababu hakutia nia, kwa sababu swala yenyewe hii huswaliwa wakati wa baina al-isha wa tulu'i al-fajr, ndo nia yake hujengwa hapa. Asajatia nia hapa, jitie nia asubuhi. Sasa kishamka asubuhi, acha swali witri jana usiku, lakini hakutia nia usiku, huyo si sheria kuswali witri, hakuna kitu kama hicho. Jambo la mwisho tu ambalo lapendezeshwa kwa mtu anayeswali witri mwisho wa usiku, dakikana akishaswali pale, katika sunna ni kulala, alale.